Mchezaji na nahodha wa klabu ya Singida Fountain Gate ametoroka kambini kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa kwenye ukurasa rasmi wa Singida Fountain Gate. Unasema klabu ya Singida Fountain Gate imesema mchezaji wake ambaye pia ni nahodha wa timu hiyo Beno Kakolanya ametoka kambini. Kupitia taarifa iliyotolewa na klabu hiyo imeeleza kuwa imesikitishwa na kitendo cha mchezaji huyo, kwani ametoroka kipindi ambacho wanakabiliwa na mchezo muhimu dhidi ya Yanga na kwamba kitendo hicho kinaleta maswali mengi ukizingatia kuwa mchezaji huyo ni mzoefu na kutumainiwa na timu ya taifa. Hata hivyo, klabu hiyo imesema inafuatilia taarifa zake na wachezaji wengine ambao wataonekana kuihujumu timu hiyo. Ndivyo ambavyo klabu ya Singida Fountain Gate ambayo ina makazi yake pale Mwanza imeweza kutoa taarifa yake kuhusiana na kapteni huyo Beno Kakolanya kuweza kutoroka kambini wakati wakikabiliwa na mchezo muhimu ambao wataucheza dhidi ya klabu ya Yanga, huku akidai kwamba wanaendelea kufuatilia taarifa zake ili kujua kama kuna wachezaji wengine ambao wanaihujumu timu basi watachukulia nidhamu. Wameweza kutoa taarifa hiyo mapema kabla ya mchezo kuanza wa Yanga pamoja na Singida Fountain Gate pale CCM Kirumba.